Simba ana nafasi ya kuchukua hili kombe vizuri kabisa. Unajua mabao mengi mawili sio mengi eh? Yaani mabao mawili ni magoli machache sana mbele ya Simba Sports Club hii ya Fadlu Davids. Ni magoli machache kwa Simba hii ya Leonel Ateba. Ni mabao machache kwa Simba hii ya Elie Mpanzu. Ni magoli machache kwa Simba hii ya Kibu Dennis, Kibu Denga, mzee wa kukanda. Sasa alikuwa amezoea kumkanda Djigui Diarra. Awamu hii anaenda kuwakanda Berkane. Magoli mengi mawili sio mengi kwa Simba ya Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Valentin Nouma, Abdulrazak Hamza, Che Malone Fondoh. Yaani hao ni wachezaji bora ambao hawawezi kuumizwa kichwa na mabao mawili. Mabao mawili ni mabao machache sana kwenye huu mchezo. Na mimi nakuhakikishia Simba anaenda kupindua meza. Wanaenda kupindua meza. Mabao mawili ni mabao machache mno, machache mno.
Wasiwasi umekuwa mkubwa kwa watu wengi kwamba inaonekana kama wanafanyiwa hujuma, na ndio maana mpaka Dalali akasema kwamba mtu akimfanyia hujuma Simba mle ndani hatoki. Hili jambo wewe unalichukuliaje?
Sasa kwanza kuna watu kuwa na wasiwasi ni jambo la kwanza ambalo of course lazima wawe nao wasiwasi, lazima wawe na huo wasiwasi kwa sababu huu ni mpira wa miguu. Lakini pia ujue watu wengi hawaiamini Simba kama Simba inaweza kwenda kufanya balaa kubwa. Kwa hiyo hiyo inatoa room kwa watu kuwa na wasiwasi. Lakini ukija kwenye kauli ambayo amezungumza Hassan Dalali sio kauli nzuri, kwa sababu unatumia vigezo gani kujua kama mtu amehujumu timu? Unatumia vigezo gani? Na una ushahidi gani wa kuthibitisha kwamba huyu mtu kaihujumu timu? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Huwezi kuthibitisha hujuma kwa haraka haraka hivyo kama ambavyo watu wanadhani. Zaidi ametoa kauli ambayo ina uchochezi, kauli ambayo inaweza kwenda kupelekea watu wakapigwa bila sababu za msingi. Kwa sababu zaidi watu watakuwa wanahisi tu kwamba oh, jamani huyu katuhujumu, katuhujumu. Kwa mfano leo anaonekana mtu kama Mchome pale Benja pale Amaan Complex, alafu Simba anafungwa, wewe unafikiri Mchome atatoka salama? Au leo anaonekana mtu kama watu kama kina Kigelegele au kina Godianga wanaonekana pale Amaan Complex, alafu Simba anafungwa, wewe unafikiri atatoka salama? Ni ngumu, kwa sababu wataonekana kwamba wamekuja kuihujumu klabu ya Simba. Kwa hiyo zaidi watu watahisi tu kwamba huyu ndo kaihujumu Simba, lakini ukweli ni kwamba ni ngumu kuthibitisha hujuma kwa haraka haraka. Lazima ufanye uchunguzi wa kina, kwa sababu mpaka mtu aje akuhujumu, manake ni process, ni kitu ambacho kinachukua muda mrefu sana. Sasa kama ni kitu ambacho kinachukua muda mrefu, ni ngumu kupata majibu yake kwa haraka haraka. Hata huo uchunguzi wake pia ni unahitaji pia muda mrefu. Yaani kupanga mpango wa kukuhujumu inachukua muda mrefu, lakini pia kujua nani amekuhujumu pia inachukua muda mrefu. Sasa Simba wanapata wapi authority, wanapata wapi uhakika wa kuthibitisha hujuma ndani ya muda mfupi? Ni kitu ambacho ni kigumu zaidi. Watasababisha tu watu wapigwe bila sababu za msingi, kitu ambacho kinaweza kuleta athari kubwa sana kwa baadhi ya mashabiki. Ambacho naweza nikawashauri ni kwamba kwa wale ambao ni mashabiki ambao sio mashabiki wa Simba, tafadhalini msiende pale Amaan Complex. Bakini nyumbani, waacheni Simba na shughuli yao. Au kama unaenda uwanjani basi hata kama ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo siku ya kesho kula zako jezi ya Simba, kaa utulie. La sivyo kitakukuta kitu kibaya. Ukienda pale umejipendekeza pendekeza na jezi yako ya Yanga, watu watakunyoa. Na wakikunyoa hapo hakuna mtu ambaye utaenda kumlalamikia. Kwa hiyo tahadhari inapaswa kuchukuliwa, kwa sababu mimi naamini kwamba hii ni mechi ngumu, ni mechi ambayo Simba wana uwezo wa kwenda kushinda na vizuri bila shida yoyote, lakini pia ni mechi ambayo imebeba tension kubwa. Kwa hiyo ili kutokuwa kwenye hiyo tension, inabidi utengeneze mazingira mazuri ya wewe kukaa vizuri kwenye mchezo bila kubughudhi watu fulani. Sasa hivi unajua mashabiki wa Simba wapo kama wamechanganyikiwa. Yaani kwenye moja haikai, kwenye mbili haikai. Wanaanza kwenda kubeba taji. Sasa wewe ukienda pale uwanjani na jezi yako ya Yanga, watu watakunyoa. Kwa hiyo kama ni shabiki wa Yanga unataka kwenda uwanjani, basi vaa jezi ya Simba. Kama huwezi kuvaa jezi ya Simba, vaa nguo yako nyingine tu ya kawaida. Kwa sababu ukifika pale na Simba wakapoteza mchezo, hauwezi ukatoka salama, kwa sababu watahisi kwamba umeenda pale kwa ajili ya kwenda kuwahujumu. Kitu ambacho inawezekana ni kweli, kiwe kweli au inawezekana kisiwe kweli. Kwa hiyo cha msingi Wewe kaa tu nyumbani, na kama unaenda uwanjani basi nenda uwanjani kwa kufuata taratibu ambazo Simba wameziweka, kwa sababu hii mechi ni ya kwao na fainali ni ya kwao, hawabughudhiwi na mtu. Sasa hivi Simba wana stress ya kuto kucheza Benjamin Mkapa, na leo hata kama Mamadou Kamara pia amezidi kuwatoa Simba mchezoni pale kwenye press, amesema wamefurahi hawachezi Benjamin Mkapa kwa sababu walikuwa wanajua kwa sababu Benjamin Mkapa wangeweza kufungwa, lakini kitendo cha kuhamishiwa Amani manake wako comfortable na mchezo. Kwa hiyo hiyo pia inawachanganya pia Simba. Sasa kwa sababu wamekaa kama wamechanganyikiwa fulani hivi na huu mchezo, na wewe usiende kwenda kuwachanganya, waache wacheze mechi yao vizuri. Kama ni kushinda washinde, kama ni kufungwa wafungwe. Wewe kama ni kuwacheka wacheke tu Instagram, au kama ni kununa nunia Instagram kwako, na mambo mengine yaweze kwenda sawa, ila usiende uwanjani kwa sababu unaweza kujitafutia matatizo ambayo siyo ya lazima.
Mwenyekiti wa vilabu Afrika na rais wa klabu ya Yanga pia anakusudia kwamba atakuwepo pale kwa ajili ya kusaidia ama kushiriki katika zoezi zima la kuvisha medali wale wahusika wa fainali, kuzungumzia Simba pamoja na Berkane. Je, unamwona akiwa na tabasamu mbele ya Simba akiwavisha medali?
Sasa unajua, awe anatabasamu asiwe na tabasamu, hiyo ni shida yake mwenyewe. Lakini tayari Simba wako fainali na Yanga imeishia group stage. Automatically pia Simba ni timu bora kuliko Yanga. Maana yake ni kwamba rais wa Young Africans Engineer Hersi Said anapaswa kufika pale kama amepangwa kwenda kutoa zawadi, akatoe zawadi kama ambavyo taratibu wa CAF unataka. Swala yeye atanuna ama atafurahi, hilo ni jukumu lake, hilo ni tatizo lake mwenyewe. Hii ni mechi ambayo ni ya CAF, ni mechi ambayo yeye ataenda pale kwa mwemvuli wa mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika, na hataenda pale kama rais wa Young Africans. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo atafuata taratibu ambazo zimewekwa na CAF na kila kitu kitatakiwa tu kwenda sawa. Hata kama Simba amebeba taji, atanyanyua taji, atawapa Simba, wataondoka na taji lao Dar es Salaam na watapita pale Jangwani. Kwa taarifa nilizonazo ni kwamba Simba wamepanga kufanya parade la kupita nani Jangwani pale kama watachukua ubingwa. Kwa hiyo tusubiri tuone, lakini lazima atawavalisha medali, na kama hata nuna tutapata sisi clip, na kama atakuwa amenuna tutapata clip za kupost Instagram akiwa rais wa Yanga anuna akiwavalisha Simba medali. Hiyo itakuwa title nzuri tu na itatrend kweli kweli. Kwa hiyo kama atafurahi pia tutaposti rais wa Yanga afurahi akiafurahi akiwavalisha Simba medali. Kwa hiyo chochote kachukua, sisi tutapata content za kutembea nazo.
Jana nimeona clip moja hapo ukiwa unazungumza na Jean Baleke akiwa amesema kwamba magoli mawili kwa Simba ni machache sana. Unakubaliana maneno yake walau kwa maneno machache?
Yeah, of course mabao mawili ni machache. Yaani mabao mawili machache sana mbele ya Jean Baleke, mbele ya Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu, Kibu Dennis mzee wa kuwakanda. Aliweza kuwakanda Yanga na awamu hii anaenda kuwakanda Simba, kuwakanda Berkane. Kwa hiyo ni mabao machache sana. Simba anaweza kufika pia na kuwagaragaza Berkane 3-0 vizuri bila shida yoyote ile. Mimi naamini kwamba kila kitu kinawezekana chini ya jua. Simba wajipange, wasiwe na makasiriko kwenye mchezo, waende wakiwa comfortable, wajiamini. Naamini wanaweza kwenda kushinda hiyo mechi vizuri bila shida yoyote ile.
Ukirate kwa asilimia, Simba wana asilimia ngapi ya kuchukua mchezo?
Simba wana asilimia 80 za kushinda mchezo na kubeba taji, na Berkane nawapa asilimia 20 za kushinda mchezo na kubeba taji.
Kwa 20 kwa Bwana, shukrani sana.
Inshallah.